24seven Media, na leo tupo hapa mtaani kwa ajili ya kuzungumza na Malkia wa Simba, shabiki maarufu, kwa ajili ya kujua mambo kadha wa kadha kuhusiana na michezo. Lakini kumbuka kuwa jana kulikuwa na mechi ambayo iliwakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Young Africans pale dimba la Airtel mkoani Singida, na mwisho wa siku matokeo yakaibuka kwa 3-0. Na leo tumekuja kuzungumza na Malkia wa Simba, naye ataenda kutuhabarisha mambo kadha wa kadha kuhusiana na mechi ya jana. Shehe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hali.
Heli, unaendeleaje?
Na mimi niko vizuri kabisa.
Tumeona jana kuna mechi ilikuwa inaendelea, Singida Black Stars dhidi ya Young Africans katika dimba la Airtel mkoani Singida. Kwa mtazamo wako ulionaje mchezo mzima wa jana?
Kwanza nikusawazishe kwanza, nadhani umetamka mara mbili mzima, umetamka Malkia. Mimi naitwa Malaika wa Simba.
Oh, Malaika.
Ukisema Malkia maana yake ni jinsia nyingine. Mimi naitwa Malaika wa Simba. Tukienda kwenye mchezo. Mchezo wa jana nimeuangalia, lakini niliutarajia mchezo kuwa vile kwa sababu za msingi. Jana wamekutana Kulwa na Doto. Sawa. Wamekutana nani?
Kulwa na Doto.
Kulwa na Doto. Sasa kama Kulwa na Doto wamekutana jana, ni lazima mchezo, lazima Doto hawezi kuumia tu. Kulwa atabaki kwa Kulwa, Doto atabaki kwa Doto. Kwa hiyo sikuona mpira ambao wenye ladha jana, ila nimeona mpira ambao ulioandaliwa kwa ajili ya Young Africa hawezi kuibuka na ushindi kama wake.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kati ya michezo ambayo imepita ikiwa ambayo ilikuwa inawakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Young Africans na wajana, ni michezo inafanana, hakuna mabadiliko ya namna yoyote.
Yaani mechi ya jana ukiangalia namna Singida mechi yake ya mwisho aliyoicheza na ukiangalia mechi ya jana ni vitu tofauti kabisa. Siku zote Singida Black Stars anavyokutana kucheza na Young Africa, anacheza kifamilia. Anacheza kifamilia. Na ndio maana jana hujaweza kuona, hujaona kwamba atake yote ambaye ameifanya Singida Black Stars. Yaani kwamba hata akifanywa faulo Singida yuko fair. Kwa hiyo Singida ni miongoni mwa timu ambayo ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wa Singida na ukimchukua wachezaji wa Yanga mmoja mmoja, Yanga pa ukiwatoa wachezaji wawili tu pale kwa watatu, ukamtoa Pacome Zouzoua, ukamtoa na Max Nzengeli na ukamtoa Djigui Diarra, wale wote waliobakia pale, sawa, level ya wachezaji wa Singida Black Stars wala level kubwa sana kuliko wachezaji wa Yanga.
Lakini jana tumeona kwamba mchezaji wa Young Africans Okello alifunga bao lake, na michezo ya nyuma alikuwa akizungumziwa sana kwamba yeye mpira anaocheza ndivyo sivyo, magoli hafungi, lakini jana Mungu amemwona. Nafikiri kiwango alichokionyesha jana ni sahihi ama ataendelea kuongezeka zaidi?
Sasa mtu yoyote wa Yanga akisema Okello jana amepiga performance kubwa, huyo mshabiki anatakiwa akapimwe pale Mirembe, akili yake itakuwa iko sawa. Okello jana amefunga goli la penalty, na hiyo penalty ya kusababisha yeye kasababisha mchezaji mwingine, sawa. Maana yake nini? Alisababisha penalty ni Dube. Anayepaswa kuzungumziwa jana ni Dube, sawa. Okello waliamua kufanyaje kuweza kumrudisha katika yaani uhai wake, wakaamua kumpa afunge. Sio kwamba ana performance nzuri, hana hata ametoa labda pass ya goli hana. Na hii mechi takriban mechi ya 9. Sawa. Kwa hiyo Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa Yanga Africa ni bado wana kazi kubwa sana ya kuweza kufanya usajili kwa ajili ya kumtafuta winga ambaye kwamba akiwa Pacome Zouzoua, akiwa majeruhi, sawa, anapaswa awe na winga mwingine ambaye mwenye uwezo kama Pacome Zouzoua. Mpaka sasa hivi Yanga bado hajapata. Okello amepigwa na kitu kizito.
Na umejaribu kumtaja Dube, na ukiangalia jana Dube ni mtu ambaye alijipatia bao lake. Kwa ushambuliaji wake wa jana na mechi zingine, unafikiri kuna utofauti ama kiwango chake kinaendelea zaidi kuongezeka?
Experience kubwa sana soka nchi hii. Dube, nakwambia Dube hata akifika pale Simba hakuna striker wote pale Simba wa kumweka benchi Dube. Dube ni mchezaji ambaye ni forward ambaye anayejua wajibu wake. Anasema mimi sifungi, fungeni nyinyi. Lakini yeye kazi yake kutengeneza magoli. Na ndio maana siku akitengeneza magoli anafunga vizuri. Jana amecheza mpira mzuri. Mechi iliyopita amecheza mpira mzuri. Lakini pia ukiangalia hata mechi ya Simba akacheza mpira mzuri yeye. Striker Dube na striker yule nani Depu, yeye ndio kafanya, yani Dube ndio anacheza mpira mzuri. Lakini hata mechi ya nani ya JKT, nikikusabia mechi ambazo Dube amefanya performance kubwa sana, Dube ni miongoni mwa wachezaji au forward ni bora sana katika nchi hii. Na watu wa Yanga wanapaswa Dube, ikiwezekana basi kama kuna mtu anasola kama dada yake ampe. Sio madhuli eh?
Kama dada yake, yani Nasoro kama ana dada yake ampe Dube. Kazi anayofanya kazi pale Dube ni kazi kubwa sana, tofauti na unavyofikiria.
Na pengine ni kitu gani cha tofauti ambacho ulikiona katika mchezo wa jana wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans?
Utofauti wa performance wa Young Africa, nimeona ule ule Young Africa ambaye aliyopelekewa moto na Simba tarehe 1, na nimemwona tena Yanga yule ambaye jana kacheza mpira ule ule. Maana yake nini? Ninaiona Yanga haina ubora. Ninaiona Yanga hata akikutana na Azam, namuona Yanga pia afanyaje, anafungwa. Kwa sababu Yanga bado hana performance bora. Na hichi kitu watu watakataa kwa sababu Yanga anapata matokeo. Lakini akikutana mkubwa mwenzake safari yake inakuwa ni hapo hapo. Simba wenyewe tumempelekea moto, akatanua, baadaye akasema hapana, tulimweka goli. Sawa. Marefari wakafanya hekima na busara. Lakini tayari kwamba tulishamweka. Ndio maana mpaka leo hii katika vyombo vya television, kwenye radio bado ile offside wanaichambua, shida nini? Kwa hiyo ukisema Yanga jana nimeionaje? Yanga ni ile ile. Sawa, performance ni ile ile. Yanga bado hawajabadilika. Na Yanga bila, mimi nakwambia sio serious. Yanga bila Pacome Zouzoua. Yanga bila Pacome Zouzoua sio Yanga, inakuwa ni underdog ya Yanga. Na ukitaka kuamini, ombea Pacome Zouzoua asicheze mechi ya Azam. Mtaniambia mimi.
Sawa, Shehe, umezungumzia mengi kuhusiana na mchezo wa jana wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, lakini tunakumbuka kwamba siku zijazo kutakuwa na mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club. Je, unafikiri kiwango ambacho wenyewe wamekionyesha jana, japo ni kulwa na doto, watakuja kuonyesha kiwango kile kile kwa Simba Sports Club ama kutakuwa na mabadiliko?
Singida Black Stars ni wazuri. Yaani Singida Black Stars anapokutana kucheza na Simba, mwandishi wewe kama ni mwandishi ambaye kidogo unaweza kufuatilia mpira vizuri, hata mechi za msimu uliopita, mechi zote mbili za Simba tunapata matokeo dhidi ya Singida Black Stars. Lakini angalie huo mchezo ulikuwaje. Singida Black Stars alikuwa kwamba kila akianguka wachezaji wote wanamfuata refari, wanalalamika kwamba wanaonewa. Yaani Singida akicheza na Simba, yani kana kwamba Singida, yani kama Simba tulishawahi kuwachukulia mademu zao. Wachezaji wanakuwa mbogo, viongozi wanakuwa mbogo. Maana yake tunajua kwamba Singida kwa Simba ile ni vita ambayo ni vita ya Marekani na Irani.
Kwa maana hiyo tutegemee mchezo kati ya Singida Black Stars na Simba utakuwa ni mchezo wenye ushindani wa hali ya juu.
Tena utakuwa ni mchezo ambao ni mchezo bora, yani mchezo utakuwa ni bora, hata ule mchezo wa Simba na Yanga sio bora. Simba tukikutana na Singida Black Stars panakuwa na mchezo bora mno, na kauli hii mtu yote yule haniambie kama naongopa. Na utashuhudia Singida mechi yetu, mwandishi, utaona performance ambayo atakayofanya Singida mpaka utashangaa. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa tukaona kwa Firauni, hatutaona kwa Firauni, tutaona kwa Singida Black Stars.
Mambo yatakuwa mambo.
Hilo pila itakuwa ni pila kwa kweli, yani itakuwa ni pila kata na shoka. Ila uzuri wake Simba imeshaanza kuimarika. Simba ina wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana, wachezaji ambao yani wana kipaji kikubwa. Yuko pale Libasei, yule Libasse Gueye, yule ni hatari. Yuko Aula ambaye ni teacher wa Pacome Zouzoua, yuko pale, unaona mpira anaocheza. Lakini Ruemba ile ni mashine ambayo ya kusaka na kukoboa. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao jinsi wanavyocheza Singida hata bana mwisho wa siku hata achia tu kwa mnyama. Sisi tumeanza ligi tarehe 1.
Basi nikushukuru sana Malkia wa Simba.
Unakosea tena, naitwa Malaika wa Simba.
Malaika, I mean.
Yaani unaposema Malkia mwandishi nitakukanda. Naitwa Malaika wa Simba. Mtanzania yote yule. Hakuna mimi ambaye sio nifahamu naitwa Malaika wa Simba.
Naam, huyo ni Malaika wa Simba akiendelea kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mechi ambayo imepita jana ikiwakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, lakini pia amekazia mchezo ambao unafuatia wa Singida Black Stars dhidi ya Simba. Nikiripoti michezo kutoka 24seven Media, Queen of the Pitch wa 24/7.